Makanisa ambayo yameanza siku nyingi yanaitwa mainstream churches. Unajua Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian, yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani. Yote. Na ukiingia au kabla kuingia makanisani kwao, hizi bendera unazoziona ziko kwenye mabango ya makanisa yao. Tunazungumzia Lutheran, si ndio? Sasa kinachoendelea sasa hivi, mbali na kupitia labda Wizara ya Elimu au mashuleni, hayo ni kama matawi, lakini mzizi sasa, hawa watu wameingia makanisani, makanisa ambayo tunayajua yameanza miaka mingi. Sasa hivi wanakuja na baadhi ya maaskofu wa makanisa haya mainstream wameanza kubadilisha mwelekeo wa imani zao. Nimekuwa naongea na maaskofu mbalimbali kuwashauri aidha kubadilisha constitution zao kwamba zistate kwamba ndoa ni ya jinsia, ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Nimewaambia kama hamja state hivyo, siku itafika itakuwa ni issue kubwa. Kwa ni ombi au labda ni wazo langu kwamba haya makanisa lazima yashauriwe vizuri. Pili, yatoe sauti, maanake mpaka sasa baadhi ya makanisa yako kimya, lakini wanakuja wanarudi, wanakuja. Huu ni mwaka wa 5. Lutheran walipiga kura miaka 7 iliyopita kwamba wapitishe au wasipitishe. Kura ikapigwa, wakapitisha. Unajua walifanyaje? Hao watu ambao wa jinsia au wanao promote mambo haya ni kwamba wanakuja kama washirika kanisani, wanakuwa active kanisani. Kwa hiyo wanaenda mpaka wanapandishwa kuwa na vyeo. Na Marekani kwa sheria ilivyo, ukiwa kwenye board member, just one person anaweza kubadilisha kura zote za board member wengine. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaingia kwa siri, wakija kupiga kura, kanisa likikataa, wanaenda mahakamani, wanalishtaki kanisa. Kwa matokeo yake kanisa linafanya nini? Linaamua kurudi nyuma na kusema basi tumekubali. Alafu kwa kitego au kwa kitu kinachoitwa haki za binadamu. Kuna mtu mmoja, ni mseme tu wazi, ni Myahudi mmoja anaitwa George Soros. Ni tajiri sana, ni Hungarian person. Alikuwa Hungary akatoka akaja Marekani. Ndiye ni wafadhili wakubwa wanaofadhili masuala ya ushoga na vitu kama. Wanaingia kwenye institution mbalimbali. Kwa mfano Marekani miaka kama 4 iliyopita walianzisha kitu kinaitwa Black Lives Matter. Ilianza vizuri ya kutetea haki za watu weusi waliokuwa wao na mapolisi, lakini wakajiingiza kwa siri, wakawa ni masapota makubwa. Kwa mfano ukiona maandamano unakuta na wazungu wapo kwenye maandamano ya weusi, lakini kumbe nia yao ni kufanya nini? Ni kuanza kuwashawishi. Na sasa hivi Black American wengi wamekuwa katika kuingia masuala ya ushoga, na ni wengi ambao ilikuwa sio tabia ya mtu mweusi. So nataka tu labda kuhamasisha sisi watumishi tuongee na makanisa haya makubwa mainstream. Yakikamatwa hayo tumekwisha. Yaani mtapiga, mtaongea, mtazungumza, lakini kwa sababu ya nguvu ya fedha. Namalizia. Mungu awabariki sana.
Asante sana Bishop. Aha, naona tuna mheshimiwa hapa aweze kusema.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa baba yetu, Mheshimiwa Mwakyembe na viongozi wengine, Mheshimiwa baba yetu Dastan Maboya na watumishi wote wa Mungu. Mimi naitwa Nabii Joshua kama nilivyotambulishwa, ni rais wa Umoja wa Mitume na Manabii. Ni rais wa Mitume na Manabii wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, Nipo hapa kwa niaba ya kundi hilo kubwa nchini. Nilikuwa najaribu kurudi kidogo mwanzoni kabisa mwa Biblia, mazungumzo ambayo Mungu aliongea na Hawa. Alisema kutakuwa na uadui kati yako na uzao wako. Alikuwa anaongea na mwanamke ambaye wote tunafahamu mwanamke anawakilisha kanisa. Kwa hiyo ushoga na usagaji ni shetani ambaye adui yake mkubwa ni kanisa. Lakini Mungu alishatoa mamlaka kwamba tutamponda kichwa. Tuna wajibu kama kanisa, hasa kanisa la Afrika. Historia inaonyesha wakati kulipokuwa na njaa wakati wa Ibrahim, dunia nzima ilikosa majibu ya kumhifadhi baba wa imani isipokuwa Afrika.
Amen.
Isaka vivyo hivyo alikimbilia Afrika. Yusufu alikuja Afrika na akatoa majibu ya kuilisha dunia miaka 7. Hii ni njaa ya neno la Mungu inayosumbua dunia. Basi turejee wakati wa Yusufu. Tuamini Yusufu wetu yuko Afrika leo. Tunaweza tukaipa dunia chakula cha neno la Mungu kama tutaamua kusimama kama tulivyoumbwa. Yesu Kristo wakati anatafutwa uhai wake, malaika alimtokea Yusufu akamnong'oneza tu kwamba nenda Afrika ukahifadhi maisha ya mtoto. Serikali zetu za Afrika hazina uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na wimbi hili la dunia, lakini kanisa tunaweza. Kama Yesu alihifadhiwa Afrika, basi ni wakati wa kuiambia dunia kwamba neno la Mungu lililofichwa Afrika linaweza likarudi Ulaya na likaibadilisha dunia.
Amen.
Kwa hivyo tuisaidie serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuonyesha tu njia, lakini anafanya jitihada nyingi sana za kuhakikisha taifa hili linakuwa na furaha na amani na linaendelea kuwa salama, na ili Tanzania pawe ndio mahali bora zaidi pa kuishi binadamu duniani, ni lazima kanisa la Tanzania tuonyeshe uwezo tulio nao kutoka kwa Mungu.
Amen.
Nimalizie kwa kusema tuna alama nyingi zinazoonyesha Tanzania tunaweza tukasema na dunia ikasikia. Tuna mlima Kilimanjaro mrefu kuliko milima yote Afrika. Mungu anaweza akasimama kileleni akaongea na dunia ikasikia. Tuna madini ya Tanzanite ambayo hayapo duniani kote. Tanzania tunaweza tukasema neno na dunia ikasikia. Tusimame, tuamke na tusikubali kunyamazishwa. Ushoga na usagaji haukubaliki na hautafanikiwa katika mipaka ya taifa letu la Tanzania.
Asante sana, asante sana Rais wa Jukwaa la Mitume Tanzania. Naomba tutaruhusu watu wawili tu waliobaki kutokana na muda ili tuweze kuwind up, tuweze kutoa.
Nashukuru nimeshapewa maiki.
Umeshashika mic?
Nimeshapewa maiki. Mimi naitwa Ado November.
Ndio.
Kwanza namba moja, nipende kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii, lakini pia nilikuwa naomba tutoe tamko. Sisi kama wana maombi ni bunge la kwenye ulimwengu wa roho, sisi ni bunge. Lolote ambalo tunaweza kulitamka linaweza kuwa. Kwa hiyo tutoe tamko la kinabii kwamba Tanzania ni mali ya Mungu na kwamba ushoga wala usagaji hauna nafasi. Lakini pia tutoe kauli ya kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa kusimama kidete kwenye mambo haya.
Tumemwona juzi Mheshimiwa Msajili, baada ya msajili wa vyama, msajili wa makanisa, wa taasisi za kidini, baada ya watu kuibuka ambao wenye kukejeli taratibu na namna ambavyo Ukristo unaendeshwa kwa kuingiza vitendo vya ushoga. Kwa hiyo tuipongeze serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais, lakini tulaani na hao wote ambao wanatumiwa na mabeberu kutuletea vitu vya ushoga, tunawajua. Pamoja na kulaani, lakini vile vile turudishe maadili, kwamba tuiombe serikali somo la maadili lirudi kuanzia ngazi za chini mpaka juu. Sasa hivi ukipita maeneo mengi ya starehe au barabarani, wana staili nyingine. Ukiacha hizo alama hapo mbele, wana vikaptula vifupi, wana funguo za magari na wana hela nyingi. Kuna hela zimetoka mahali. Kwa hiyo kama Mungu aishivyo, sawa sawa na Isaya 7 mstari wa 7, tusimameni kwa hasira ya Phineas ili ghadhabu ya Mungu ipungue. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni mwanasheria Ado Novemba. Naomba tumruhusu askofu hapa aweze kusema na yeye machache. Tafadhali karibu. Najua tumeanza sasa kupata ushawishi wa kusema, tutaomba tu tutumie dakika hizi vizuri.
Mimi ni Daktari Jeremiah Zungu, katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini. Kwanza nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu kutuleta hapa kwa haya mambo ambayo yanatuhusu kwa karibu sana. Nishukuru pia kwa ajili ya ujasiri, maneno mazuri ambayo yameongelewa hapa kutoka moyoni na kwa dhati sana. Nipende kusema machache. Jambo la kwanza, tuna Mungu. Mungu yuko upande wetu. Jambo la pili, maandiko matakatifu ni ya Mungu. Ametuandikia si tu kuyajua mapenzi yake, lakini kuyaishi na kuyafundisha. Haya maandiko matakatifu ni ya tangu miaka mingi, askofu ametaja pale. Hayapitwi na wakati, hayakosei, hayakoselewi, yanawashinda wapinzani wake wote. Na hata Yesu alipokuwa anajaribiwa, silaha pekee aliyoitumia na ikashinda ni maandiko matakatifu. Yeye ni mfano wetu, tumwamini. Yeye alishinda, na aliposhinda tumeshinda pamoja na yeye. Nipendekeze yafuatayo. Jambo la kwanza, somo la Bible knowledge lirejeshwe katika masomo shule zetu. Hiyo ni dira ya maadili ya Watanzania, wanadamu wote. Watoto wetu wafundishwe kumcha Mungu katika udogo wao, katika vyuo vyetu, katika shule zetu. Huo ni wigo, ni ngome, ni silaha, ni nguvu, ni ushindi. Jambo lingine, wachungaji wenzangu, maaskofu wenzangu, ni waombe tukazie maandiko matakatifu katika ibada zetu. Tusiishie pale. Washiriki wetu, waumini wetu, tuwapatie majukumu, wafundishe haya masomo, haya maandiko katika nyumba zao. Wazazi wanakaa na watoto wao siku 7, mchungaji siku moja kwa juma. Haitoshi kuwawekea watoto wetu kinga, usalama uliohakikishwa kando ya maandiko matakatifu, maandiko ya Mungu. Bwana atubariki, atusaidie, atushindie, na ushindi umepatikana kwa jina la Yesu. Amen.
Hebu tuongeze makofi kwa ni katibu mkuu wa SDA Tanzania, nondo za nguvu kabisa. Naona kama tusichakachue kile ambacho kimesemwa. Tumebakiza watu wawili tu, tufanyeje?
Maana niko kwenye jaribu hapa. Okay, nimruhusu Nabii Sindano tafadhali pale. Okay, nisaidie kumpatia mic kwa kifupi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante meza kuu na waratibu na waandazi, Mungu abariki sana. Kwanza ambacho nataka kukisema, kanisa limekuwa la Kristo, limemuuzi Kristo, lakini kanisa limetoa neno sheria. Mungu anasema jueni sheria na hukumu zangu. Sheria tunazijua, lakini hukumu za Mungu zingi hatuzijui, tumezisahau kabisa. Sasa tumeshindwa sasa hivi kuungana kama kanisa, tumeshindwa hata wale simba watatu ambao wamemwangusha Bob Junior kule Mikumi kule. Tukiungana sisi kama kanisa tukatoa madhehebu, tutaweza kuniondoa ili ushoga na usagaji ndani ya nchi yetu. Lakini cha msingi, wanapoumia, kuna kizazi tunaposemea ushoga, kuna wanawake wengi wamefanywa mashoga bila kupendwa kwa sababu wamewao washakuwa ni wababe nyumbani, wameficha siri hiyo. Kwa hiyo tunapoingi, kuna wanaume wameumia sana ndani ya nchi yetu. Lakini unapoongelea shoga, ujue shoga mmoja ni bomu linao watu 10 nyuma. Baba mzazi, bajukuu, anaposikia mtu amekuwa shoga, wale ni vifo moja kwa moja. Kwa hiyo tunaua Watanzania. Lakini tupinge ushoga kwa sababu ushoga akiwepo, tujue hawazai wale. Shule zitakuwa hamna, sekondari hamna, wakunga hamna, hospitali za kuzalisha itakuwa hamna. Kwa hiyo nchi wala wazai. Na wewe fikiria, mimi na mkangu kuzaa mtoto, umzalie mtu asiyezaa kufanya wadabu. Kwa hiyo tusimame kwa nguvu na hasira kubwa kupinga ushoga, kupinga usagaji. Lakini pamoja na hayo yote, tunapokwenda kama taifa moja kusimamia maadili ya nchi hii, kwa sababu rais kashasema, tumshukuru sana rais, makamu wa rais na viongozi hao ambao wamejitoa kimasomaso, na kama binti huyo, tuombee sana. Tunapoomba tuombee sana, wameingia vita vikali mno. Sisi watu ambao tunajua ulimwengu, tunajua ulimwengu wa roho, sisi ndio maaskari wa ulimwengu wa roho, hao wengine waaskari wa mwili. Baada ya hayo, nishukuru kwa mwitikio huu. Itangazwe tena, itangazwe tena, iwe maazimio kukutana tena kwa umati mkubwa, dunia ijue Tanzania haitaki ushoga. Lakini la msingi, ile neno ushoga pale, neno ushoga lile alibatiliki na yule ambao mnataka mashoga kwa mashoga, mtu na rafiki. Tanzania au Afrika tuishasimika neno ushoga kwa kuitana mtu na rafiki, shoga yake, shoga yake. Sasa hii tumelipanda, tulingoe leo. Tukitoka nyumbani tusitane tena mashoga kwa rafiki, rafiki na rafiki mnaitana shoga. Nasema tulingoe neno ushoga. Nimemaliza, asante sana.
Asante sana. Najua tuna watumishi wa Mungu wengi na kila mmoja angependa aweze kutoa mawazo. Tunaona muda wetu unatutupa mkono. Tunaomba tutawapa namna mnaweza kuwasilisha maoni yenu, tutayachukua na lazima yafanyiwe kazi, kwa sababu leo sio mwisho, ndio tumeanza. Safari ya kupinga ushoga imeanza na itaendelea, iwe kwa maandamano ya amani, iwe kwa kupeleka taarifa kwenye vyombo vya sheria na serikali, lakini tutafanikisha mawazo na matamanio yetu ili tuweze kukomesha vitendo hivi. Naomba nimkaribishe, huyu atakuwa wa mwisho, Askofu Maboya. Okay, nimesikia kuna kuhani Zangina ambaye atatuambia kwa kifupi sana kwa habari ya hii hoja ya ushoga. Tafadhali kwa dakika 3 kuhani tuambie, karibu.
Asante sana, asante sana. Asante meza kuu, asante viongozi, asante meza kuu, maaskofu, mitume, asanteni. Naitwa Kuhani Zangina Shanang Zangina, ni mchungaji wa kanisa la Majemedari wa Ufalme loko Mbezi Kwembe, tuko chini ya TIFC.
Tanzania International Fellowship Church. Lakini ukiacha shughuli yangu ya uchungaji na utumishi, kuna siku katika maono au niseme ndoto usiku, nilichukuliwa nikapelekwa mbingu ya saba. Nilipopelekwa mbinguni, kuna ujumbe nilipewa. Nilipopewa ujumbe nikaambiwa na Mungu ya kwamba malaika katika ofisi ya Mungu Baba wakasema ya kwamba Zangina, tumekupa jukumu lakini jukumu lako haulitekelezi. Nikauliza jukumu gani? Wakasema kuna taasisi tumekutumia wewe duniani uifungue ili kupiga vita kila maovu yanayofanyika katika uso wa nchi. Nikasema taasisi gani hiyo? Mimi sina taasisi zaidi ya BWO ambaye niliifungua kwa mawazo yangu, nikakaa chini nikaona niiratibu niweze kuisajili. Malaika wakaangaliana, wakatabasamu, wakacheka, wakanitazama, wakasema hiyo taasisi sio akili zako wala sio mawazo yako. Hayo ni mawazo ya mbinguni ambayo tumeleta duniani kupitia kichwa chako wewe. Kwa hiyo usikae ukafikiri ni mawazo yako, ni mawazo ya mbingu, yafanyie kazi. Nilianza kuyafanyia kazi, nikasajili taasisi inaitwa BWO, Better World Organization. Taasisi hii inafanya kazi mambo kama 8, na moja kati ya mambo ambayo tunafanya nayo kazi ni kupiga vita ushoga na usagaji. Na kwa haraka haraka mengi tunayafanya kupiga vita ushoga usagaji, ikiwemo kupiga vita madawa ya kulevya, kupiga vita biashara haramu ya ukahaba na madangulo, kupiga vita mimba za mapema kwa kuhamasisha mabinti watunze wabikira wao mpaka kufikia ndoto zao, kupiga vita mambo yasiyo ya kizalendo na kuhamasisha uzalendo katika nchi na vitu vingine vingi. Lakini kutokana na ajenda hii ya ushoga usagaji, kuna vipeperushi ambao watu wanavigawa. Uje nimesikiza watu wengi hapa, ajenda nyingi zilizoongelewa, watu wengi wameongelea shida na janga la ushoga na usagaji, lakini hakuna ambaye ameweza kutoa mwangaza. Sasa tufanyeje ili kwa akili ambazo Mungu ametupa tukomeshe tabia hizi katika jamii yetu? Sasa Mungu ameniweka kwa makusudi. Kati ya mmoja ambao Mungu anawatumia kutoa elimu ya kupindua meza za mitandao ya kishoga na usagaji, mmoja wa wapinduaji wa meza hizo ni mimi mtumishi wa Mungu Kuhani Zangina Shanang Zangina. Vipeperushi hivi huwa tunapita taasisi mbalimbali, vyuoni, mashuleni, tunavigawa na kutoa elimu. Na hata pale nilitegemea ni print vingi nije navyo, lakini kwa sababu nilipata taarifa too late nikashindwa kuviprint. Lakini kuanzia kesho jioni website yetu inaitwa www.bwo.co.tz itarudi hewani. Manake ilitoka hewani kwa sababu ya baadhi ya mambo mawili matatu, lakini kuanzia kesho jioni tunategemea itarudi hewani. Kwa hiyo isave hiyo www.bwo.co.tz. Ukiingia huko utajifunza mengi sana ya namna utavyoweza kukabiliana na haya mambo yanayojaribu kuharibu jamii yetu na kuharibu maadili ya msingi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa haraka haraka labda nikupe dondoo tu. Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka. Dakika moja. Kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Moja kati ya madhara ya ushoga na usagaji ni haya hapa. Watu wengi hawajui haya madhara, lakini leo nakuelimisha wewe kwa kifupi wajue. Ujue tundu la haja kubwa liliumbwa na nyama laini kwa ajili ya kutoa uchafu kiasilia na Mungu. Mungu ndiye aliumba tundu la haja kubwa kwa ajili ya kutoa uchafu katika mwili. Sasa nyama iliyo katika misuli ya tundu la haja kubwa ni laini mno. Inapotumika kinyume na matumizi yake ya asili, ikasuguliwa na vitu kutoka nje, unaharibu ile misuli na kuilegeza na kupelekea mwisho wa siku hata uthabiti na ufanisi wa ufanyaji kazi wa tundu la haja kubwa unapotea. Na mwisho wa siku kitu gani kinatokea? Mtu huyo anajikuta mara kwa mara hata uwezo wake wa kuzuia haja kubwa unakuwa umepungua, umepotea. Shoga yoyote aliyekubuu katika tendo la kuingilia kinyume na maumbile, anaposikia haja kubwa, asipopata choo haraka kwenda kujisaidia, ataaibika mbele za watu. Leo hivi tunavyoongea, kuna mashoga wengine wanavaa hadi pampers. Wanavaa mpaka pampers kwa sababu wanashindwa kuzuia haja kubwa inapowatokea haraka.
Hamjui wengine kiwango cha madhara ambacho kipo. Wanavaa mpaka pampers kuzuia haja kubwa inapotokea wakati wote. Kwa hiyo shoga yoyote mara nyingi lazima awe karibu na choo pale anaposikia haja kubwa. Wewe mtu ambaye tundu lako la haja kubwa lina ufanisi mzuri, unaweza ukasikia haja hapa ukasema sijisaidia hapa, na kujisaidia nyumbani, ukakomaa mpaka nyumbani ukafika na ukajisaidia vizuri. Lakini shoga akisikia haja hapa hawezi kujizuia, lazima kamalize haja hapo hapo, akishindwa ataibika katikati hapo. Ni moja ya madhara ya kuharibiwa tundu la haja kubwa. Dhara la pili, tundu la haja kubwa likilemazwa linakuwa liko loose. Okay, namalizia. Asante. Likiwa liko loose, shoga akikaa sehemu kwa muda mrefu, anaacha vimajimaji, kwa sababu tundu la haja kubwa misuli inakuwa imelegea, imeharibika. Kwa hiyo akikaa sehemu kwa muda mrefu anaacha vimajimaji. Kwa hiyo hata wale vijana wanatoka jela wakija mtaani, ukimkaribisha sehemu akikaa kwa muda mrefu anaacha majimaji kwa sababu misuli yake imeharibiwa. Na mbaya zaidi, misuli ya tundu la haja kubwa imeunganika na misuli ya nguvu za kiume. Shoga anapoharibiwa misuli ya tundu la haja kubwa, automatically na misuli ya nguvu za kiume inaharibiwa. Ikiharibiwa, ulijali wake unashuka, anakuwa hanithi. Anakuwa hanithi. Na mwisho kabisa, misuli ya tundu la haja kubwa inampelekea mtu kupata kansa ya saratani ya tundu la haja kubwa ikisuguliwa kinyume na kazi yake ya asili ya kutoa uchafu. Mbarikiwe sana, Mungu awabariki.
Mzungumzaji ana
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.